Tutakwenda kujifunza kwa undani kwa muda mfupi nilionao, nguvu ya shukurani. Na moja kwa moja fungua Biblia yako kwenye kitabu cha Kolosai 3:15. Kuna mambo ambayo hutakiwi kuyasahau kwenye maisha yako. Ili fundisho kama navyolileta likapiga kelele usiku na mchana mpaka uwe hivyo katika jina la Yesu. Tutasoma moja mbili, tusome. Amen. Mungu anataka watu wake wawe watu wa shukurani. Yeye anayejua namna nyingi za maisha ya watu hakutaka watu wake wawe watu wa namna nyinginezo. Hao watu wake aliojiumbia mara ya pili, alitaka wawe watu wa shukurani. Na kwa sababu neno lake halipingiki, kama alivyosema iweni watu wa shukurani, tunapokea kwamba sisi ni watu wa shukurani. Haleluya. Ikiwa shukurani ni takwa la Mungu kwetu, hatuna uchaguzi. Vile alivyosema ndivyo tutakavyokwenda na ndivyo itakavyotambulikana. Haleluya. Kuna namna nyingi unaweza ukawa, lakini Mungu hataki namna zako. Mungu hataki namna za watu wengine kwako. Mungu anataka namna yake kwenye maisha yako. Kuna watu walawama, wamekuwa walawama. Kuna watu wa manunguniko, wamekuwa wa manunguniko. Kuna watu wana utambulisho mwingi tu, lakini Mungu anapokuangalia wewe anataka ione shukurani kama maisha yako, kwa sababu ndivyo alivyotaka uwe. Na leo natamka wewe ni mtu wa shukurani katika jina la Yesu. Maisha ya shukurani ni maisha hayaangalii mazingira, ni maisha hayaangalii hali, ni maisha hayaangalii wengine wanaishi vipi. Hata kama umezungukwa na watu wote hawana shukurani, wewe utabaki kuwa wa shukurani, kwa sababu wewe si wa dunia hii, wewe ni wa ulimwengu wa Mungu, na wa ulimwengu wa Mungu wamehesabiwa kuwa watu wa shukurani. Utabaki hapo. Sema asante Yesu. Mungu anapokuita mtu wa shukurani, amekuita umshukuru katika kila jambo. Anataka katika kila jambo uwe mbobezi wa shukurani. Liwe baya, halieleweki, jambo haliendi, mambo hayatokei, mambo ni magumu, vyovyote vilivyo, Mungu hataki ubadilishe namna yako. Anataka ubaki pale, shukuru. Kwa sababu yeye Mungu anayajua maisha, anaijua mwisho tangia mwanzo, anamjua mwanadamu alivyo. So kitu kikubwa alichokiona pamoja na mazingira yote ambayo hajayaondoa kwenye maisha yako. Mazingira yote yako kama yalivyo. Oh, haleluya. Lakini bado amekwambia pamoja na hayo yote baki kwenye shukurani kila siku kwenye mambo yote. Sema hivyo ndivyo nilivyo kwa jina la Yesu. Shukurani ni mapenzi yake. Kisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Anasema shukurani ni mapenzi yangu, hivyo inawapasa kushukuru. Ngoja nisome mwenyewe hapa. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Anasema hivi: Shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Haleluya. Kwa unaposhukuru unaupendeza moyo wa Mungu. Nasema kweli hapa. Unaposhukuru si tu unajipendeza, si tu unampendeza mwingine, lakini unaupendeza moyo wa Mungu. Na kulingana na mafundisho ya Apostle Ndegi, akasema kwamba Mungu ametuumba kwa raha zake. Na moja ya vitu vinampa raha ni maisha yetu ya shukurani. Mungu haiko tayari kumuona mtoto wake ananungunika. Kwa sababu manunguniko hayatoki kwa Mungu. Manunguniko ni ya yule mwovu. Yeyote anayetembea kwenye manunguniko anatembea kwenye utumishi wa adui. Na ukitaka kumuona adui anafurahi, nungunika. Unaponungunika, Roho Mtakatifu anahuzunika. Lakini madhabahu ya giza inashangilia manunguniko. Kwa sababu manunguniko ni nguvu ya giza. Haleluya. Tumekuwa na kuenenda katika maisha mengi mpaka hapa tumemjua Yesu. Na vitu ambavyo tumekutana navyo vimetuweka mahali ambapo manunguniko ni kitu cha kawaida. Lakini sio kweli. Manunguniko ni dhambi. Unaponungunika mabaya huja. Manunguniko hayabadilishi hali. Hata unungunike asubuhi, mchana, jioni, wiki nzima, manunguniko hayabadilishi hali, isipokuwa manunguniko hukuingiza kwenye mtego mkubwa zaidi. Ile hali ya manunguniko ndiyo inaompa mianya adui. Ndio maana waliponungunika hawakupokea kilicho chema. Waliona nyoka wamesambaa, na wale nyoka walikuwa na sumu ambayo ilikuwa kila aliyekamatwa na ule nyoka na kung'atwa alikuwa anakufa. Lakini wale watu walinung'unika, na mapokeo ya manung'uniko moja kwa moja yanakuingiza mautini. So Mungu akuambia watu wake wanung'unike. Mungu anataka watu wake washukuru no matter what. Mungu anakusubiri ushukuru, uwepo mlimani, uwepo bondeni, uwepo tambalale. Anataka kusikia shukurani. Haleluya. Inapokuwa shukurani, lazima ujengee ujasiri, kwa sababu moja kwa moja katika shukurani unaugusa moyo wa Mungu. Mara nyingi kibinadamu, shukurani inapopelekwa kwa mtu inakuwa kana kwamba namfurahisha mtu, nampendeza mtu, namwambia asante kwa kuwa umenifanyia, umenitendea, ulikuja, umenihudumia. Mtu anafurahi. Lakini inapokuja kiroho ni zaidi. Shukurani sio ishu ya kupendezeshana tu. Shukurani ni mamlaka yenye nguvu kubwa mno, na leo utaanza kuelewa. Ili ushukuru, kuna mambo ya lazima unahitaji. Kuna mambo ya lazima unayoyahitaji. Cha kwanza, ufahamu. Unapoona mtu hawezi kushukuru ni kwa sababu ya kiwango cha ufahamu alichonacho kwa habari ya shukurani. Naanza kuongea. Unapoona unakawia kushukuru, unapoona unasahau kushukuru, ni matokeo ya ufahamu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Moja ya vitu unatakiwa uwe na maarifa navyo ni siri ya ushukurani inavyofanya kazi. Shukurani unazoziona hizi Adui hataki watu wazielewe kiufasaha, kwa sababu adui hawezi kukaa kwenye madhabahu ya shukurani. Moja ya kitu kinachomshinda katika utendaji ni maisha ya mtu wa shukurani. Mtu wa shukurani hawezekani kwenye madhabahu ya uovu. Shukurani siku zote zinamfanya mtu autengeneze uwepo wa Mungu wa lazima. Haleluya. Daudi kwa ufahamu wa shukurani, Biblia inasema Daudi alimshukuru Mungu mara 7 kwa siku. My God. Hebu mwambie jirani yako, wewe unashukuru mara ngapi? Biblia inasema Daudi alikuwa na maadui wasiohesabika. Alikuwa na maadui wa nje, alikuwa na maadui wa ndani, alikuwa na maadui kila kona. Akizungumza anasema maadui zangu walikuwa hawahesabiki kama vile mwanadamu hawezi kuhesabu nywele zake. Alikuwa na maadui kama umati. Lakini Daudi alikuwa anakula, alikuwa anakunywa, alikuwa anatawala. Daudi alikuwa anafanya mambo yake kwa sababu ule uadui haukuwa na madhara kwake, kwa kuwa Daudi alijua siri ya shukurani. Haleluya, haleluya. Wengi wamejengea ufahamu kwenye kukemea mapepo. Mtu hata akiokoka wiki moja tu, tayari amebobea, yani ni mbobezi, anaelewa. Mtu hata hajaokoka lakini anajua kukemea mapepo na yuko serious, anamaanisha biashara inapokuwa kukemea mapepo, na anafanya kwa umakini wake wote, kwa sababu hicho anakijua. Lakini shukurani zina nguvu zaidi ya kutoa mapepo. Shukurani zina nguvu ya kutegua mitego. Lazima mtu wa Mungu uwe na ufahamu wa siri ya shukurani. Shukurani ukupewa na mwanadamu. Shukurani kipawa cha Mungu. Mungu ndiye aliyeona kwamba hawa watu bila shukurani hawaishi. Kwa akaleta shukurani ili uwe mshindi. Oh my God. Hakuna namna unaweza ukaishi maisha ya ushindi nje ya shukurani. Shukurani ni mamlaka ambayo haiwezi kuguswa na uharibifu wowote unaojua na usiojua. Oh my God, sema shukurani. Hizi shukurani unahitaji kuzifanya wakati wote. Ndio kitu chepesi. Unaweza ukifanya usiku, mchana, asubuhi, jioni, njiani, unakula, unakunywa, kila mahali unaweza kutembea. Inachotakikana uwe na ufahamu kwamba shukurani zina nguvu gani kwangu. Mwingine anaweza akafikiri hana sababu ya kushukuru, lakini sio kweli. Unapokuwa na ufahamu, kabla hujatendewa unachokitaka, tayari una sababu ya kushukuru. Haleluya. Biblia inasema kwenye Waebrania sura ya 2 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 4, anasema sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Kwa wokovu ulionao ni mkuu mno kwa tafsiri ya Mungu. Haleluya. Kwa maana ipi? Kwa wokovu tu una sababu ya kushukuru. Wokovu haikuwa ni kitu ambacho Mungu tu pamoja na uungu wake, haikuwa kitu ambacho alisema kwamba ngoja na kuchuma kama jani na kutoa kwenye uharibifu kama jani. Haikuwa rahisi. Ilimgharimu kuacha enzi, mamlaka, ukuu, utukufu na nguvu na heshima. Pamoja na hayo akakubali kuwa mwanadamu. Alipokuwa mwanadamu akakubali kuwa mtumwa. Alienda msalabani. Oh my God. Akapigwa kipigo cha aibu. Wale waliokuwa wanapiga pale walipiga Kiufunuo, kwa sababu Yesu alikuwa amebeba dhambi za ulimwengu wote. Alikuwa amebeba uovu wote, hata usioujua, maovu yote ya vizazi na vizazi mpaka vinavyokuja, Yesu alibeba. Kwa wale wapigaji walipokuwa wanapiga pale msalabani, walikuwa hawapigi mtu, walikuwa wanapiga dhambi, na walizipiga. Walipokuwa wanapiga dhambi, ina maana walikuwa wanazihukumu. Walizipiga wakahakikisha mpaka dhambi zimekufa, walihakikisha mpaka Yesu amekufa. Haleluya. Na kwa maana hiyo dhambi zilipokufa zilikufa pia ndani yako. Magonjwa yalipokufa yalikufa pia ndani yako. Huzuni zilipokufa zilikufa pia ndani yako. Lakini ilikuwa ni kazi. Ilifika mahali wakamtoboa. Walipomtoboa, damu na maji vilitoka ndani yake. Damu na maji vilitoka ndani yake ndiyo iliyokuwa siri ya ushindi iliyokuwa ikitafutwa katika kile kipigo chote. Kama damu na maji visingetoka, hiki kinachoendelea hapa kisingekuwepo. Yale maji yalikuwa na makusudi ya kukutakasa ili uwe safi, na ile damu ilikuwa imebeba msamaha wa dhambi, maana pasipo damu hakuna ondoleo la dhambi. Haleluya. Akasema imekwisha kwa ajili ya mtu mmoja. Amen. Ninapoiangalia ile kazi, nathamini nguvu ya wokovu. Hakuna mtu angenitoa mautini. Nazungumzia mauti ya milele. Oh my God. Hakuna mtu angenitoa kule ambako nilikuwa naelekea, kwenye mashimo ya mapepo. Walikuwa wananifanyia walivyokuwa wanafanya. Nilikuwa sieleweki. Mimi nikwambie ukweli kabisa, kama sio yeye, hamna chochote kinaendelea mahali hapa. Kila unachokiona kwenye maisha yako ni kwa neema yake. Hatuwezi kujivunia elimu yangu. Siwezi kujivunia elimu yangu. Elimu yangu inabaki kuwa elimu yangu na haiwezi ikanifikisha hapa. Oh my God. Kuna watu wana elimu na si kitu. Lakini Mungu amefanya maajabu. Hivyo ulivyo, wewe ni ushuhuda na una sababu ya kushukuru. Nisikie kelele za shukurani. Adui anadanganya. Inapofika zamu ya shukurani, watu wanakuwa kimya. Mwambie tushukuru. Asante Baba, asante Baba. Asante Baba. Watu wamechoka. Asante Baba. Asante Baba. Inakuwa ni kitu cha kawaida. Kwa kuna kitu adui amegeuza. Inapoanza kumkemea, sauti zinapaa. Lakini watu wa Mungu niwaambie siri. Sauti kupaa hakumuondoi pepo. Ni nguvu ya Mungu ndiyo inayomuondoa pepo. Leo inapofika shukurani, mahali ambapo kuna siri ya ushindi, tunanong'ona. Wale wale nikiwaambia sasa hivi, kemea pepo, pepo anaikaa kwenye kazi, kemea anaikaa kwenye ndoa, mtasikia shughuli yake hapa. Mimi nawaambia nyinyi wenyewe mtakuwa ni mashahidi, mtashangaa. Kuna kitu lazima kigeuke. Haleluya. Inapokuwa shukurani, sauti inatakiwa ipae. Oh my God. Sauti inatakiwa iende. Kwa sababu hiyo sauti inavyoenda ndio yenye athari, yenye mabavu dhidi ya maadui zako wote. Oh my God. Lazima uwe na ufahamu juu ya penzi lake. Hamna mtu duniani amependwa kama wewe. Umependwa mpaka ukomo wa penzi alilonalo. Umependwa. Huyu Yesu amekupa mahaba yote. Oh my God. Huyu Yesu anajua kupenda. Ni yeye mwenye lugha nzuri juu ya maisha yako. Ni yeye mwenye mawazo mazuri juu ya maisha yako. Ni yeye mwenye total caring. Oh my God. Anajua kujishughulisha. Oh my God. Hakuna mwanadamu anayeweza kushughulika na mambo yako kama yeye. Hata wewe mwenyewe unasema najua kujishughulikia, lakini hujawahi kujishughulikia kama Yesu anavyokushughulikia. Unapoangalia unabaki tu usema asante.
Nikurudishie nini Bwana kwa penzi lako, kwa fadhili zako, kwa wokovu wako ulionitendea? Hatuhitaji kuwa na kitu kingine tunachokingojea ili tushukuru. Vile alivyovifanya ni ground ya ajabu inayomfanya mtu ashukuru bila ukomo. Oh my God. Kulikuwa na jamaa alikuwa ni mmoja wa watu 10 walioponywa ukoma. Huyu mtu alirudi kwa Yesu kwa shukurani. Nimeanza kuongea watu wa Mungu. Alirudi kwa Yesu kwa shukurani. Wale 9 walienda. Ndio maana nakwambia kuna mazoea, lakini pia kuna kuzuiliwa, lakini pia kuna kukosa ufahamu. Katika 10 ni mmoja tu alikuwa na ufahamu juu ya shukurani. Wengine wote walichukulia ni haki yao, ni kazi yake Yesu, kwani nini mpaka niende? Yeye mwenyewe kwanza anajua, anaelewa. Oh my God. Lakini Yesu yuko pale anasema wengine wako wapi? Kwa sababu hata na hao nitaka wanishukuru, wako wapi? Kwani sikuwatendea? Kwani sikuwaokoa? Kwani sikuwa msalabani? Kwani sikumwaga damu yangu? Kwani sikutoa uhai wangu? Kwani sikufanya? Oh my God. Hivyo unavyoonekana, watu wanakuheshimu, watu wanakujali, watu wanakuona mtu, ni neema yake. Haleluya. Unaenda leba, unatoka na mtoto. Oh my God. Juzi alikuja dada, tumbo liko hapa. Anaambia mama, mwezi wa 11 na tinga. Anasema sioni pa kutokea. Anasema sisikii chochote. Hali ni mbaya mama, unaponiona hapa. Ninachosikia hapa ni kufa. Aha. Nikamwambia umekimbilia mikono salama na unakwenda kujifungua. Nikamwambia, nikamuombea. Alikuwa na mapepo yamejaa, yale mapepo ambayo utafuti yamejaa, yani yamevalishwa mapepo mpaka eleni ni mapepo, mpaka cheni, nguo, yani ukigusa tu hivi yanaanguka. Kwa hiyo alikuwa ameshikilia kizazi azai. Nikamfungua. Ilikuwa tu dakika chache sana, nikamfungua akatoka. Nikaambia, ilikuwa Jumanne, nikaambia mpaka Ijumaa utakuwa umejifungua. So Jumatano nikaja kwenye mkesha hapa. Tumetoka kwenye mkesha asubuhi, tumechoka. Asili asubuhi asubuhi 12 bado nimelala. Mimi pamoja na kulala naachaga simu kwa sababu mume wangu yuko Mwanza. Naachaga simu on. Haleluya. 12 nasikia mtu ananipigia namba mpya. Nikasema kwa sababu ya utumishi napokea. Halo, halo, halo. Yaani tulimleta yule dada yule uje umuombee, alikuwa amefungwa tumbo hawezi kuzaa. Alisikwa uchungu usiku kucha, ndio tumemleta hapa. Hebu sema neno lingine ajifungue. Nikasema sawa, nasema neno. Nikasema so nataka neno. Nikasema. Baada ya muda walipiga simu jana. Wanaambia mama, yani hapa tuko nyumbani. Tayari tuna mtoto jina lake Hasani. Aha. Nikasema anaitwa Hasani atamtumikia Yesu huyo. Unaelewa? Mtu ameenda leba, ametoka na mtoto. Haleluya. Na adui amefanya vizuizi vingi ili mtu akose mtoto, lakini vizuizi vyote havina maana mbele yako kwa sababu ya uhai wa nguvu ya Yesu. Nina sababu ya kumwambia Mungu asante, lakini lazima niwe na ufahamu. Nisiwe kama wale watu 9. Ukiangalia watu 9 ndio hawakushukuru, mmoja ndiye alishukuru. Ina maana percentage kubwa ya watu hawana moyo wa shukurani. Haleluya. Lakini asubuhi ya leo hautakuwa wewe. Na uona moyo wa shukurani ndani yako kwa jina la Yesu. Na iona nguvu ya kushukuru ndani yako kwa jina la Yesu. Lakini ili ushukuru unahitaji kuwa na ufunuo. Unahitaji kuwa na ufunuo.
Ufunuo mara nyingine inakuia ngumu kushukuru. Ufunuo ni nini? Ufunuo ni neno la wakati linalokuja ndani yako kwa Roho Mtakatifu ili kukupa njia. Haleluya. Ufunuo ni neno kwa Roho Mtakatifu linalozaliwa moyoni mwako ili wewe uweze kupata matokeo. Kwa ufunuo sio neno unaojizalishia, ni neno la mbingu. Unajua mahesabu ya mbingu huwa yanafanya kazi kwa neno. Mbingu zikishakupa neno zimemaliza kazi. Naongea tayari. Naongea tayari. Haleluya. Kulikuwa na mama tulikuwa naye kwenye fellowship ya mjini kule. Huyu mama mume wake alichukuliwa huko akafanyiwa madawa. Huyu baba akawa mlevi, mlevi kabisa. Kumbe pale baa huwa hawaendi bure. Hata pale baa yule mwenye baa akazindika, na lile zindiko lake linavuta kwamba lazima ulewe, lazima uje kunywa, lazima utumie hela yako yote. Hey. Kwa yule baba kasahau familia, lakini hata kama hana hela atakopa anywe, kwa sababu alikuwa amekamatwa kimaagano. Huyu mama akiangalia nyumbani, watoto wamerudishwa shule, kodi ya nyumba imeisha, hali ya chakula ni ngumu, maisha hayaeleweki kwa sababu tu baba hayupo. Baba huyu sio kwamba alikuwa hana fedha, alikuwa anafanya na nafasi kubwa sana serikalini, alikuwa na fedha nyingi za kutosha, lakini akakamatwa. Huyu mwanamke akasema, nimeomba mama, nimeomba kama mifungo usiseme, nimefunga kupitiliza. Lakini siku moja tukiwa mjini pale, nikaanza kufundisha shukurani. Wakati nafundisha kama hivi, yeye akapata ufunuo jinsi ya kumtoa mme wake kwenye madhabahu ya ulevi na kwenye mikono ya makahaba. Akapata ufunuo kwamba nenda baa, pale baa kwenye maingilio chukua mchanga. Ukichukua ule mchanga ni kama umechukua miguu ya mme wako, na ukishaitoa ile miguu pale utaileta madhabahuni, na moja kwa moja katika ulimwengu wa roho mme wako atakuwa amehamishwa kutoka kwenye baa, amewekwa kwenye madhabahu ya Mungu, na mme wako atamtumikia Kristo. Unaweza kupata ufunuo lakini usifanyie kazi. Yule mama hakuangalia mazingira, akajivika uso wa kufanya, akaenda baa, akasema nikaenda pale nikajifanya nimeangusha handkerchief yangu, nikaangusha. Wakati naokota nikazoa na dongo. Unanielewa? Hii mpaka upate ufunuo, ukifanya tu kila siku hii. Naongea. Huyu mama akachukua sadaka, akachanganya na ule udongo, akaita madhabahuni, akasema imekwisha. Baada ya siku mbili alimuona mume wake anakuja, anamwambia, mke wangu, Yesu wako awe Yesu wangu kuanzia leo. Maisha yako ya Mungu yawe ni maisha yangu kuanzia leo. Hivi nikwambia mpaka leo wanamtumikia Kristo. Unahitaji kuelewa Mungu anaposema shukurani, ana maana ya kukuvusha, ana maana ya kutendea, ana maana ya kunyosha mkono wake dhidi ya maadui zako. Wewe unachotakiwa, huwezi kushindana nao kimwili. Wewe mshukuru Mungu anayetenda, mkono wake bado uko hai, aweza kujishughulisha na maadui zako ili uone unashinda. Sema amina kubwa. Sasa hivi ninavyoendelea nataka usikie ushuhuda hapa. Njoo Agnes. Utasema kwa ufupi, sawa?
Usianzie siku ya kwanza tukaenda tukapanda gari.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu. Kuna jambo Mungu aliniokoa kwa miaka ya nyuma kidogo. Siku moja nilikuwa nyumbani siku ya Jumamosi. Na mara nyingi Jumamosi huwa napenda kulala kanisani kwa ajili ya maandalizi ya ibada kama leo asubuhi. Lakini nikajikuta siku hiyo nimeenda nyumbani. Nilifika nyumbani nikasema acha tu nikapike kwa sababu nipo. Nikaingia kwenye friji.
Jali. Haleluya. Tumezoea kanuni moja kwamba lazima ufanywe deliverance, lazima uwekewe mikono. Lakini kuna ulimwengu ambao hatuutumiagi unaitwa shukurani. Hizi shukurani zinaweza kuokoa na mabavu yote ya adui. Hakuna adui anaweza kusimama mbele ya mamlaka ya shukurani. Kwa ufunuo unapokuja ni mahali pako haraka. Hata kama Mungu atakwambia ufanye nini, maadamu hatakwambia kilicho juu ya uwezo wako, atakwambia ndani ya uwezo wako kifanye. Haleluya. Nataka nikwambie, shukurani haiwezi kuacha katika mateso.
Lazima utauona ushindi wakati wowote. Nakumbuka kuna wakati ikatokea nikaumwa. Niliumwa kitu ambacho siwezi kukielezea. Niliona kama matumbo yamekatika ndani yangu, yote yamekatika katika vipande vipande. Nikasema nafanyaje? Nikachukua hatua ya kuomba, nikaomba, nikaomba pale, lakini mpaka nguvu za kuomba ziliniishia. Watu wakanishauri, nenda hospitali, hali ni mbaya. Nenda hospitali, unaweza ukafa, nenda. Lakini moyo wangu ukawa mzito. Nikajua nikitoka nikaenda hospitali litazaliwa jambo baya zaidi ya hili. Wakati nimetulia na hiyo hali ambayo ilikuwa inaninyima utulivu wowote, neno likaja kwamba toka nje uanze kunisifu na kunishukuru. Hapo ndipo kwenye ushindi wako. Nikatoka nje, nikawa naliona anga mbele yangu. Nikaanza kumwambia Mungu, wewe ni Mungu wa ili anga. Wewe ni Mungu uliyefanya hizi nyota. Nyota hazijawahi kuugua, mwezi haujawahi kuugua, jua halijawahi kuugua, tangu umeliweka liko kama lilivyo. Ewe ndiye Mungu wa matumbo yangu, ninayekuangalia moyo wangu unakushukuru, kwa sababu hata matumbo yangu ni ya thamani kuliko nyota, ni ya thamani kuliko mwezi, ni ya thamani kuliko jua. Oh my God. Nilipoangalia nikaiona hali yangu kama iko vile vile, lakini moyo wangu ukawa umeshukuru. Nikatoka nikarudi ndani. Niliporudi ndani sikujua nilipona saa ngapi, sikujua. Lakini mkono wa Bwana ulikuwa ni hodari kwenye mamlaka ya shukurani ambayo alikuja kwa ufunuo. Naanza kuongea watu wa Mungu. Unahitaji kuelewa nani? Kuna mambo ambayo yanakutesa lakini hujui namna ya kutoka. Mwangalie Roho Mtakatifu, atakupa ufunuo namna ya kutoka hapo. Litakuja neno ndani yako. Hilo neno ukilitumia tu utauona muujiza na njia iliyo wazi mbele yako. Na iona mamlaka ya kishukurani ikifanya kazi kati ya watu wa Mungu. Na uiona imani ya shukurani imejengwa ndani ya watu wa Mungu. Watu wa Mungu hawataweseka na mambo. Watu wa Mungu watakuwa na nguvu ya mambo kwa sababu ya shukurani inayotembea ndani ya mioyo yao. Lakini shukurani hufungua moyo wa Mungu. Shukurani hufungua moyo wa Mungu. Ukisoma Zaburi 100 mstari wa 4, Biblia inasema, ingieni malangoni mwangu kwa shukurani. Akiwa na maana, ingia kwenye malango ya moyo wa Mungu. Na unawezaje kuingia? Sio kwa malalamiko. Unawezaje kuingia? Sio kwa kukata tamaa. Unawezaje kuingia? Sio kwa kulia. Oh my God. Kuna watu mambo yakiwatokea wanajua tu solution ni kulia. Kulia hakutakuondoa kwenye dhiki yoyote. Haujaanza kulia wewe, waulize waliolia na hali zao zikoje. Kuna majira yanafika unaacha kilio pembeni, unavaa shukurani, kwa sababu shukurani pekee ndio inayokuingiza kwenye malango ya moyo wa Mungu. Naomba unielewe vizuri. Ndani ya malango ya moyo wa Mungu ndipo unapoingizwa kwa shukurani. Na unapoingizwa kwenye malango ya moyo wa Mungu kuna kila kitu chako chema. Huwezi ukaingia kwenye malango ya moyo wa Mungu ukatoka vile vile. Unapoingia kwenye malango ya moyo wa Mungu unatoka na nguvu mpya, unatoka na furaha, unatoka na uponyaji, unatoka na uweza, unatoka na miliki, unatoka na uungu. Hallelujah. Oh my God. Naomba unielewe. Ilipofika wakati wa kuingia kwenye moyo wa Mungu kwa sababu ya shukurani, hakuna pepo yoyote anayeweza akaingia pamoja na wewe. Chochote ulichofanyiwa popote, unapoingiza shukurani kinakuachia. Chochote kinakuachia. Nataka uamini mamlaka ya shukurani. Chochote kinakuachia, kwa sababu unaposhukuru ndipo unaingia kwenye malango ya moyo wake. Huyu Daudi aliingia kwenye malango ya Mungu isivyokadirika.
Ndio maana anazungumzwa kama mtu ambaye hajawahi kushindwa vita. Kwa sababu Daudi alipoingia kwenye malango ya Mungu, aliona maadui zake wakiyumba na kuseleleka na kupotea na hawapo tena. Hata kama walikuwa na nguvu kiasi gani, hawakuweza kusimama, kwa sababu kanuni yake ni kuingia kwenye malango ya moyo wa Mungu. Watu hawajui siri ya uwezo wako. Wanajua utatumia masaa, utatumia nguvu nyingi ili ushinde, lakini mamlaka ya shukurani, huku ukiwa unacheka, huku ukiwa uso umekunjuka, watakuona umeshinda na kwenda juu, kwa sababu unajua kushukuru. Haleluya. Namuona mtu anayeshukuru mahali hapa kwa jina la Yesu. Acha udumu kwenye shukurani, hautakalia mambo kimya. Haleluya. Huyu Mungu mambo aliyokutendea yanatisha. Moja ya mambo ambayo unatakiwa uyaelewe kabla hujashukuru ni kwamba Mungu amekupa utajiri wa neno lake. Hilo neno lake lina mamlaka ipitayo mamlaka zote. Hilo neno lake linaweza kufanya kila kitu. Hilo neno lake ndilo linalofanya kila unachokiona na ambacho hujawahi kukiona. Kwa hiyo akisha kupa neno lake ambalo wafalme hawana, wakuu hawana, wenye majina hawana, lakini neno lake unalo wewe hapo. Wewe ni mtu wa tofauti. Unapoliona neno la Mungu ndani yako, moyo lazima usherekee. Haleluya. Lakini amekupa roho wake. Mungu hakusema roho wake akae kwenye makabati yako. Mungu amesema roho wake akae ndani yako kwa kudumu. Haleluya. Huyo roho aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu atayafufua mambo yaliyokufa ndani yako, maadamu anaishi ndani yako. Inapofika hapo, sio tu unajikongoja kwenye shukurani, unajitupa. Unajitupa, unasahau mambo mengine yote, unakumbuka lazima nimshukuru Bwana kwa hapa nilipofika, kwa haya aliyonitendea, kwa haya aliyoniuruko, kwa haya aliyonenemesha, kwa haya, kwa hili, kwa... Wewe ni mtu wa tofauti. Huko duniani wanakutamani, hata hivyo ulivyo navyo hawataki uwe navyo, lakini hawawezi kuingia kwa sababu yuko Mungu ndani yako. Wanataka biashara yako ifungwe, wanataka watoto wako wawe na madawa ya kulevya, wanataka uhangaike, wanataka uachwe, lakini mkono wa Bwana umezuia. Waje usiku hawakutani na wewe, wanakutana na Bwana. Apostoli akatuambia kuna mwanamke alikuwa mwanamke mjane, lakini alikuwa ni mwanamke wa shukurani. Moyo wake aliumimina kwa Bwana. Mume wake alimwachia mali nyingi. Kwa hiyo kukawa na watu wanasema huyu mwanamke hawezi kuishi na hizi mali zote, lazima tumnyang'anye. Kwa hiyo wakaja. Apostoli anasema walipofika karibu na nyumba, kwa mbali wanaiona nyumba, wakikaribia wanauona msitu wa moto unawaka, moto unawaka. Wakasema turudi asubuhi tuangalie. Ilipofika asubuhi wanaiona nyumba. Waliporudi tena usiku wanauona moto unawaka. Ndivyo maisha yako yalivyo kwa jina la Yesu. Mungu akupimia anachokufanyia. Kuna mambo mengi ambayo Mungu anafanya hujawahi kuyaona kwa macho, lakini yumo kwenye maisha yako, anatenda kwa ajabu. Kwa watoto wako anatenda. Hivyo ulivyo, hujajikwaa wala hujaanguka kwa sababu ya yeye. Haleluya. Kuna watu Muhimbili hawaijui, sio kwa sababu ya ufundi. Ni Bwana, ni Bwana anatenda, ni Bwana anatenda. Kuna watu gereza walijui, ni Bwana anatenda, sio kwa sababu unajua utaratibu wa kuishi, ni Bwana anatenda. Haleluya. Kama tungewauliza wachawi wangetuelezea walivyokushindwa.
Wangekuelezea walivyokushindwa, kwa sababu hawakutani na wewe, wanakutana na kitu ambacho hawawezi kukielezea kwa sababu ya wema wa Bwana juu ya maisha yako. Anasema kama milima inavyoizunguka Yerusalemu, ndivyo mimi Mungu ninavyowazingira watu wangu. Hawatapigwa na jua wala hawatapigwa na mwezi usiku. Nitawalinda. Mimi ndio mlinzi wa Yerusalemu, mimi ndio mlinzi wa Lilian, mimi ndio mlinzi wa Grace, mimi ndio mlinzi wa Edna. Anajigamba. Haleluya. Alafu unasema nimesahau kushukuru. Haiwezekani ukasahau. Haya mambo yanagusa mpaka mifupa na nyama. Hauwezi ukakosa kushukuru. Yule mkoma ameishi miaka hana kazi kwa sababu alikuwa vigutu. Naongea, naanza kuongea. Alikuwa vigutu. Nikisema vigutu mnanielewa? Kwamba vidole vinaliwa, vinaliwa, vinaliwa mpaka vinakuwa havipo. Inaendelea, inaanza kuliwa hii kitu kama vile hauna. Kwa wakawa wako lakini kama hawako. Yesu akasema, mnataka kupona? Nenda kajionyeshe kwa makuhani. Wakiwa wanaenda, mimi niwaambie ukweli, ukitibiwa ukoma vidole havirudi. Unanielewa? Wanachozuia ile dawa yao ni ile hali ya kudevelop kwa ukoma kuendelea kukula. Lakini unaendelea kuwa kigutu vile vile, kwamba dalili uliwahi kuwa mkoma inakuwa pale pale. Lakini what happened ni kwamba hawa watu walipokuwa wanaenda kujionyesha kwa makuhani, wakaanza kuona ukoma unaanza kufa. Si tu ukoma unakufa, lakini vidole vikaanza kuota. Vikaanza kuota vidole, zikaota kucha nzuri kama za mtoto mchanga, wakaota ngozi nzuri kama ya mtoto aliyezaliwa leo. Akasema, kaa, hii ni kitu gani? Ai, ai, ai. Hii ni kitu gani? Hey, hii ni kitu gani? Hii ni kitu gani? Hii. Akashindwa kujizuia. Alishindwa kujizuia. Nawe utakosa, utashindwa kujizuia. Lazima ushukuru. Ukumbuke hii ni mikono tu imeota, lakini ulichofanyiwa wewe ni zaidi ya mikono kuota. Huwezi kulinganisha. Mungu alikutoa matopeni kwenye bonde la uvuli wa mauti. Ulikuwa ni aibu, ulikuwa ni chukizo, ulikuwa ni takataka, ulikuwa ufai, ulikuwa haupo. Bwana akakutoa huko. Leo wewe ni mtu katika umilele. Haleluya. Unatembea, kishindo chako kinasikika. Umetamalaki, unaonekana, unaitwa zaidi ya jua. Watu wanakukubali, watu wanakuita huku na huku, watu wanakupa heshima, watu wanakutambua. Hey, ya masona ramama ribo seketa ya baba rebo bosamana. Haya aliyotenda ni makubwa, haya aliyotenda ni makubwa. Anasema ukisoma Warumi sura ya 8:32 anasema ubarikiwe yeye ambaye akumzuia mwana wake bali alimtoa kwa ajili yetu. Anasema atakosaje kutukirimia na haya yote? Atakosaje? Kwa hiyo alichokifanya kikubwa ndio hiki hapa, alimtoa mwana wake ili upate wokovu. Na ulipopata wokovu umewekwa kwenye ground ambayo huwezi kukosa chochote kilicho chema. Umekaa kwenye nafasi ambacho kila chema alichonacho Mungu ni haki yako, ni halali yako. Wewe unachotakiwa, Baba asante, Baba asante, wema wako umezidi, mkono wako umezidi, fadhili zako zimezidi, uaminifu wako hivi nilivyo ni wewe, utukufu wako ni mkuu. Hey, ya masona mama reke baba, nataka nimsikie mtu anataka kushukuru popote alipo. Anza kushukuru. Sijui kama unajitupa au umekaa. Anza kushukuru kwa namna zote. Anza kushukuru kwa namna zote. Nisikie sauti ya watu wanaoshukuru. Nisikie mamlaka ya shukurani. Nisikie moyo wa shukurani. Bwana.